Eti kwamba tutoke tumwambie bwana Manchester United jana imefungwa goli 3-0 na Manchester City. Hilo swala tutomwambia mtu.
Bana msikilizaji, kipenga cha kwanza hapa nyumbani sisi tutazungumzia kuhusiana na ongezeko la mimba za utotoni.
Tunakuahidi itakuwa ni siri yetu. Lakini
Kwa heshima naomba niongee.
Lakini pia kimataifa, Mogado utatupeleka kimataifa kuhusiana na updates za vita vya Palestina.
Naomba niongee. Mimi kama mwanasheria wa Better Morning, mimi kama mwanasheria wa Better Mornings nasema ili swala halijakaa sawa.
Unakuta bwana jamaa yuko Kiwalani huko au Buza anakuambia tumefungwa. Tumefungwa wapi Ulaya? Tumefungwa ngapi? 3. Sasa hayo mambo bwana, leo sisi B Sports hatutayazungumzia. Mogado atupeleka kimataifa huko vita ya Palestina. Lakini pia Brown wote atupeleka wapi? Labda unaweza ukaja na takwimu ya mvua. Mvua imenyesha da, watu wangapi wajaenda kazini?
Nimeongea kwamba kwa mujibu mimi kama mwanasheria wa Better Morning, ili swala la kuleta habari zetu Better Mornings kwenye B Sports halijakaa sawa.
Au tukubaliane tuchambue baadhi ya habari. Tukubaliane, yani kama tunazungumzia habari za michezo, tukubaliane tuchambue tu baadhi ya habari.
si za michezo. Kuna ngumi pia juzi Tyson Fury.
Okay.
Bonge ya ndondi nzito sana lilikuwepo.
Utaratibu wetu nadhani ni ule ule mo.
Utaratibu unafahamika.
Ni ule ule, tunaanzia Ijumaa, tunakuja Jumamosi, tunakuja Jumapili,
Jumamosi.
Ila jana Jumapili baadhi ya matukio tusiyagusie, yani
Jumatatu.
Ya, ni kweli, ni kweli.
tukubaliane.
Hata mimi nakuunga mkono. Kama tukio la Manchester United kupoteza kwa goli 3-0, hilo tusiligusie.
Sasa hiyo sasa usitaje wewe, sema nimesema baadhi ya matukio.
Kumbe nisilitaje basi.
Wewe usitaje au tubadilishe habari.
Kumradhi, kumradhi, kumradhi.